Chakula ni chakula ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto anahakikisha kwamba wakati kuna kiangazi, na tutoe shukrani mingi sana kwa Mungu jameni. Hapa Kirinyaga, hapa mahali tuko, hata kama mnasema kuna jua, mimi ningetaka niwachukue niwapeleke mahali inaitwa North Hall, niwachukue niwapeleke mahali inaitwa Banisa, niwachukue niwapeleke mahali inaitwa Elwak, niwachukue niwapeleke mahali inaitwa Asa kule Tana River, ili mjue jua ni kusema nini. Hapa hakuna jua, hapa hakuna jua, hapa hakuna njaa. Lakini hata kama tunasema hapa iko sawa, Rais William Ruto kupitia serikali yake kitengo ya special program anahakikisha kwamba chakula ya kutosha inawafikia. Hii chakula jameni, ni ya wale ambao wana nguvu, wale ambao ni wanyonge, kwanza wapate hiyo chakula. Wale ambao wako na nguvu wakae kando kidogo kidogo, wazee wapate chakula, akina mama wapate chakula. Lakini hii chakula si ya matajiri. Katika kila kijiji iko na tajiri. Hii chakula si ya Wangoko, hii chakula si ya MCA, si ndio hiyo? So hii chakula ya Mheshimiwa William Ruto ni ya wale ambao ni wanyonge, wale ambao wako chini, na tunasema ipeanwe kwa njia ambayo iko sawa sawa. Mimi nimeona pale Gatundu jana ama juzi, kuna chakula serikali ya Kenya ilipeleka pale, lakini hiyo chakula kwenda kugawanywa inagawanywa kwa njia iko sawa sawa. I want to call upon and I want to say this firmly to all district commissioners, that is deputy county commissioners and the chiefs, wherever there is government food distribution, you must ensure the distribution of that food is orderly. If it is not orderly, whoever is responsible ya chakula ya serikali kumwagwa nje isitumike kwa ile nafasi ambao ilikuwa inapaswa kutumika, yule ambao tulikuwa tumetumia hiyo chakula, tutachukua hatua ya kisheria ili ajue ya kwamba hii chakula ya serikali si ya kuchezea. Ni chakula ambayo imenunuliwa na pesa ya Wakenya and it should go directly to help those who are in need. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo msije mkapigana alafu chakula imwagike. Hii chakula inapaswa kutumika na kutumiwa na kusaidia wale ambao ni wanyonge, kwa sababu hiyo ndiyo nia ya Mheshimiwa Rais wa taifa yetu. Kwa hivyo wakati mnamwaga hii chakula huku chini, mnaharibu mipango ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, ambaye anajituma, anajitolea, ambaye anaweka bidii kuhakikisha kwamba Wakenya wote wale wamepata njaa juu ya kiangazi wamepata chakula ya kutosha, na hii chakula imenunuliwa na pesa ya Wakenya. Kwa hivyo tusije tukatumia pesa ya Wakenya vibaya, si ndio hiyo jameni? Kwa hivyo mimi nasema ni asanti sana, mimi nashukuru kwa hii mwaliko. Mimi natoa shukrani mingi sana kwa dada yangu Mercy Wanjau, Secretary to the Cabinet, kwa kazi mzuri ambayo anaendelea kufanya katika eneo hii ya Kirinyaga County. Mimi naomba tuendelee kushikilia viongozi wetu, tushikilie rais wetu, tushikilie naibu rais wa jamhuri yetu, na ndio tunasema rais na naibu wake Profesa Kithure Kindiki wakiingia Ikulu 2027, tutasukuma Kindiki pale 2032 akuwe rais wa taifa letu la Kenya. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto inafanya katika maeneo yote ya Kenya, sio hapa Kirinyaga peke yake, sio Embu, sio Meru, sio Kakamega, sio Kisumu, ni maeneo yote ya jamhuri yetu ya Kenya. Lakini kuna wengine wetu ambao wao kazi yao ni porojo, kazi yao ni fitina, kazi yao ni kuongea vibaya, kazi yao ni kuweka chuki katika mioyo yetu.
Na wameweka chuki, wameweka chuki mingi hapa Kirinyaga, wameweka chuki pale Murang'a, wameweka chuki pande ya Kirinyaga, I mean pande ya Nyeri. Mimi nawaomba jameni, watu ya Ndia, unajua chuki sio kitu mzuri. Hatred is not the right thing. Na kama kuna siasa ambayo ni rahisi kufanya ni siasa ya chuki, ni siasa ya hatred. Kusema huyu mtu ni mbaya juu sio wa kutoka Kirinyaga, huyu mtu ni mbaya juu sijui hakuwa katika Mau Mau. Ukabila ambao haina maana yoyote, ukabila ambao haina maana yoyote. Kwa hivyo jameni, mimi nataka kusema namna hii. Najua hapa Kirinyaga tuko na viongozi ambao mmechagua, ambao wengine wao wanaweka chuki na fitina katika roho na akili ya watu ambao wanaishi hapa Kirinyaga. Niongee ama nisiongee?
Ongea.
Unajua huyu jamaa alisema ati hii mlima yote, ati kura ya mlima iko kwa mfuko yake. Rais William Ruto akamwambia kama wewe ni mwanaume sawa sawa, tutaweka by-election pale Mbeere North, tutachukua Ruku kuwa waziri, tuweke by-election pale Mbeere North. Kama hapo Mbeere North sio mlima, lete candidate yako na chama yako, tumenyane asubuhi na chama yangu ya UDA, tuone ni nani hodari katika siasa ya mlima. Tukaenda pale Mbeere North, tukakarangana, tukang'ang'ana, tukapigana. Jamaa akakuja na matusi ati anakuja kufunga hoteli, ati hoteli ya Kasongo, sijui hoteli ya nani, hoteli ya Ruku, hoteli ya Kalinda. Tukamwambia mchana, unakuja kufunga hoteli ya nani wewe? Wewe unatujua vizuri ama unatuonanga usiku? Anatisha nani? Tukanyorosha yeye, akalia. Kesho yake akaenda hospitali kule Aga Khan akiwa amegonjeka pressure na sukari kaenda juu juu ya ile vita ambayo tulinyorosha yeye pale Mbeere North. Kwa hivyo jameni, msije mkadanganywa ya kwamba ati watu ya Mlima Kenya hawako ndani ya serikali. This gentleman, he has specialized in systematically organizing hatred against anybody who is supporting government, who is supporting William Ruto and his government. Na ni adui juu tulipea yeye kazi ya naibu ya rais akashindwa na kazi yake, akashindwa na kazi yake. Mimi nikiwa mbunge nilikaa chini na yeye kama safari tatu nikimuelezea hii kazi fanya namna hii, katiba ya Kenya inasema namna hii, katiba hii ingine inasema namna hii. Wacha kuwa kila siku. Kenya ni kubwa. Kenya sio mlima peke yake. Kenya iko na Northeastern, iko na Coast, iko na Nyanza, iko na Western na iko na kona zile zingine. Na ile rais ambayo wanafanya kila siku ni kuleta wananchi wa Kenya pamoja. Kwa hivyo this hatred ambaye wanataka kuleta katika mlima, tunataka tusimame kamwe, tushikane, tuambie sisi hatutaki fitina, hatutaki chuki, tunataka maendeleo. Na ndiyo serikali ya Mheshimiwa William Ruto inapanga maneno ya barabara through the infrastructure fund ambao sisi tukiwa tumekaa kwa baraza mawaziri tulipitisha hiyo, na next month sheria inawekwa pale bungeni kuhakikisha kwamba the infrastructure fund ya kujenga hii barabara MCA amesema pesa itapatikana, kuweka dual carriage kutoka Makutano kwenda Embu kwenda Meru inapatikana. Sasa mnanisikia vizuri jameni? Kwa hivyo tunasema msiwekwe chuki, msiwekwe fitina, msitishwe na mtu kusema ati ni Mau Mau. Mimi na wazazi wangu walikuwa Mau Mau. Ama hamkusikia General Ruku kutoka huko Meru? Mulisikia yeye kutoka hiyo pande yetu? Kwani mnafikiria hii ya Ruku imetoka wapi? Kwani hii jina Ruku imetoka wapi? Imetoka kwa hiyo family.
Kwa hivyo hatutatishwa na mtu akisema ati yeye ni mtoto ya Mau Mau. Hata sisi ni watoto ya Mau Mau. Na haitawezekana ati naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ataendelea kudharauliwa, kuambiwa maneno. Kwani hawezi kuwa naibu wa rais? Si ametosha? Kutoka Profesa Kithure Kindiki achukue hatamu ya kuwa naibu wa rais, serikali ya Kenya imesimama sawasawa, uchumi ya Kenya imedhibitika. Amejua kazi yake ni kusaidia mheshimiwa rais, kiongozi wetu wa taifa. Munanielewa? Kwa hivyo tuheshimiane, tuheshimiane jameni. Tigai nimurie Kirinyaga, Embu, Meru na Isiolo iturite inyitanite kindu giki, iturite inyitanite kindu giki. Kwa hivyo tunasema kura ya Rais William Ruto 2027 ya Kirinyaga, ya Embu, ya Tharaka Nithi, ya Meru na ya Isiolo yote ikuwe katika kiondo kimwe, si ndio hiyo? Kiete huo msiletee fitina na mtu yote. Na mimi siku hizi nimesema sitakuwa nasema yale ambayo serikali imefanya. Serikali imefanya kazi mingi. Bei ya kahawa imeimprove, bei ya majani chai imeimprove, mambo ya stima inafanywa, bei ya maziwa inaongezeka. Mnanielewa? Hii barabara inaenda hapa ikielekea Nyeri ni nywee. Ama hiyo si ni ukweli? Kwa hivyo serikali inafanya mambo mengi. Mambo ya hospitali kwa sasa kuna bima ya afya. Yule ambaye ni tajiri, yule ambaye ni maskini, wanaenda hospitali wanalipiwa pesa na SHA. Hiyo yote ni mipango ya Mheshimiwa William Ruto kwa kujituma kwa mapenzi yake ahakikisha kwamba Kenya imesimama sawa sawa. Lakini ile siasa rahisi sana ni siasa ya ukabila, ni siasa ya kusema oh, Mount Kenya, hey, nyumba rorere niruronerwa. I'm asking this question. Katika baraza la mawaziri, mawaziri wale wengi ni wa kutoka kwa hii mlima. Katika PSS, PSS wale wengi katika hii serikali ni wa kutoka kwa hii mlima. CEOs wale wengi ni wa kutoka kwa hii mlima. Directors na chairmen of board of directors wale wengi ni wa kutoka kwa hii mlima. Halafu mtu anasimama anasema ati Rorere, nyomba, mlima inaonewa. Kama wewe ulishindwa na kazi yako peke yako, usitulete. Haitawezekana. Ati wakati tumesimama na serikali ya Jomo Kenyatta, tukasimama na serikali ya Mwai Kibaki, tukasimama na serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watu wa kutoka kwa hii mlima, si ndio hiyo? Hiyo ni mtoto wenu ama ni mtoto mwingine wa? Si ni wenu? Si ni wenu? Sasa wakati mtoto wenu ndiye namba 2 katika taifa letu la Kenya, munasema mtoke kwa serikali mwende wapi? Wakati mtoto wenu kutoka Tharaka Nithi ndiye namba 2 kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ati sasa mnaambiwa serikali ni mbaya, mtoke kwa serikali. Tunawaambia ng'o, hatutoki kwa serikali. Na nataka pia tuambie Gachagua, tumwambie namna hii, hata sisi tulipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Hata sisi mababa zetu walikuwa Mau Mau. General Ruku alikuwa katika general moja wa Mau Mau. Na mimi Ruku, mimi nikuwa nimesimama hapa, huyo General Ruku ni mmoja wa familia. Mnanielewa? Kwa hivyo my forefathers walikuwa katika msitu wakipigania uhuru. General Mwariama alikuwa katika msitu akipigania uhuru yetu. General Baimungi alikuwa katika msitu akipigania nini? Uhuru yetu. Kwa hivyo kama tunaongea kuhusu watoto ya Mau Mau, mmoja amesimama hapa. Mmoja amesimama wapi? General Ruku, na huyu pia ni General Ruku ambaye amesimama wapi? Hapa. Huyo mtu wa Munyoro hatatisha sisi. Huyo mtu wa Munyoro hataweka fitina Katika mioyo ya watu ya Kirinyaga, ya Nyeri, ya Murang'a, ya Mount Kenya. Hatutaitikia kamwe. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Haiwezekani vita yako mwenyewe unataka kuifanya ikuwe ati ni vita ya jamii. It is your own problem. You failed to respect the constitution of the Republic of Kenya. Ulishindwa kufanya kazi, kujua kazi yako ni kusaidia rais wa jamhuri, sio kuuliza maswali, sio kumkoroga, sio arm twisting, sio kumuitisha 10 billion. Ukashindwa, wabunge wakakupeleka nyumbani, Senate ikakupeleka nyumbani, even judiciary ikakupeleka nyumbani. Sasa mimi naomba namna hii. Jana nimeona wameenda pale katika ati IEBC. Wameenda huko kwa IG. I want to tell them, hata kama wewe Rigathi Gachagua ama ni nani utakuwa Inspector General of Police ama ukuwe chairman of IEBC, Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba ikifika 2027 tutauza sera na yale ambayo serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanyia watu ya Kenya, ili hawa watu hawa wa Mlima Kenya hawa watapiga kura mapema wahakikishia kwamba William Ruto amerudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Juu jameni, sio porojo, sio kelele. Wananchi wa Kenya wanataka kusikia mutafanya mipango gani kwa elimu, mutafanya mipango ya gani kwa mabarabara, mutafanya mipango gani kwa maji, mutafanya mipango gani kwa affordable housing, mutafanya mipango gani kwa afya na mahospitali yetu. Ama mnataka kelele na porojo? Mnataka kelele na porojo? Si mnataka kujua masomo ya watoto wenu itakaa namna gani? Masoko itakaa namna gani? Elimu inaendelea namna gani? Afya inaendelea namna gani? Maji itatoka wapi? Barabara zitajengwa namna gani? Hiyo ndiyo tunataka kusikia kama wananchi wa Kenya. Sio maneno ya ukabila, sio maneno ya chuki, sio maneno ya porojo.
Bwana CS, mkutano wa leo ni mambo mbili. Ni chakula na tunashukuru. Food in January means we will be strong and healthy in 2026. Si ndio? Tunashukuru sana. Pia tumekuja juu ya vifaranga, the chicks. Ni opportunity ya kujijenga uchumi. So tafadhali niombe, tukimaliza mambo haya, tukikuja hapa April, May, tuwe na pesa ya kununua vifaranga. Si ndio? Juu tutalisha vifaranga vizuri, mũndũ etigĩrie kĩndũ nĩgetha ahote gũkagũra njui cia season ĩyo ĩngĩ. Ĩtiguo? Na rĩu tondũ president araugire atĩrĩrĩ, safari ya Singapore haiendwi na watu wako njaa. Pia inataka watu ambao wako na fikira na kujijenga. Si tuko tayari? Na tunajitayarisha January. Wacha niseme hivi. Tukishamaliza hii jambo vizuri, kila mtu ajiite kamkutano, ajiulize hii mwaka nitajitunza vipi? Nijipange vizuri ili niweze kuendelea.